Tunafahamu kesho panapo majaliwa siku ya Jumapili majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki kunapigwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Young Africans ni mwenyeji pale uwanja wa Mkapa akimkaribisha Tanzania Prisons kutoka kule Mbeya, mchezo ambao utakwenda kuwa kata na shoka kweli kweli. Moja ya timu ambazo zinakutana ngumu, timu ambazo zinajua namna ya kutafuta matokeo. Nazungumza na Jackson Mwafulango hapa, msemaji wa Prison. Lengo ni kujua maandalizi ya Prison kiujumla kuelekea mchezo huo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Niko na Asha Kabuga. Nikufahamisha tu tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, pasina kuwasahau Josen Traders, Merere Sportswear. Itakuwa dhambi kuacha vunja bei wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Mpenja Baba Shop wapo, pasina kuwasahau pia Njoo Kariakoo 2020. Tuzungumze na Jackson Mwafulango. Twende. Bwana kaka, hali?
Niko vizuri.
Uzima?
Niko vizuri, wazima.
Kwanza umeanza na tano, nimependa hiyo.
Wimbo wa Daz Baba unaimba, ulinipe tano. Yeah, tuko vizuri. Tuko vizuri, namshukuru Mungu tuko Dar es Salaam tangu tarehe 23 ya mwezi uliopita na tarehe 28 tukacheza mechi dhidi ya timu ya soka KMC Football Club. Mechi ikamalizika salama kwa sare bila kufungana. Tuna mechi nyingine ngumu dhidi ya watu ambao wametoka kujeruhiwa, mnasema nyinyi. Sababu nashangaa kwa mnasema majeruhiwa wakati nyingi za jeruhiwa. Dar es Salaam Yanga Afrika. Mechi ngumu. Mechi ngumu, tunawaheshimu Yanga. Kuwa na unbeaten na 49 sio jambo rahisi, ni jambo zito, ni jambo la kuwapongeza. Na ndio mpira lazima wapongeze sababu timu nyingi mpaka zifikie rekodi hiyo ni vizazi na vizazi. Japo inawezekana kwenye mpira hakuna ambacho hakiwezekani, ila kinakuwa kigumu. Yeah, kama club tuko tayari kwa ajili ya mchezo hapo kesho. Tunawaheshimu Yanga, itakuwa mechi ngumu, mechi nzuri, lakini tunakupambana na timu hiyo tukiamini kutafuta point tatu muhimu katika mchezo hapo kesho.
Miongoni mwa vitu ambavyo Young Africans watakwenda kuvifanya probably ni kuhakikisha wanalinda standard yao ambao wameanza kuitengeneza tangia msimu uliopita. Mchezo wa mwisho wamepoteza mbele ya Ihefu, wanakwenda kukutana nyie Prison. Mna expect Yanga watawapa game ya namna gani?
Sisi tutawapa Yanga mchezo mgumu na wao watatupa sisi mchezo mgumu, kwa sababu tutaenda kuulizana maswali. Mwalimu Patrick Okumu Odhiambo, msaidizi wake Shabani Mtupa, watakwenda kuulizana na maswali na mwalimu Said Kazi na Nasri Nabi, japokuwa kwa taarifa nilizoziona mimi kwenye mitandao ya kijamii kafungiwa mechi tatu. Nafikiri kuanzia mechi ya kesho itakuwa mechi ngumu. Mechi ngumu ni mechi ambayo kama club lazima tuingie kwa tahadhari kubwa, tukiingia tukiwaheshimu Yanga lakini bila kuwaogopa Yanga. Tutaenda kutuonyesha kidonda cha Yanga. Tutakwenda kutuonyesha kidonda cha Yanga. Nishasema mara kadha wa kadha, ugumu si kuweka kidonda kwenye mwili wa mtu. Ugumu ni kutuonyesha kidonda kwenye mwili wa mtu. Ndio ugumu.
Kwa sababu tayari kipo.
Yes, ndio kazi nyepesi. Yaani wewe katika maisha yako kuwekewa kidonda na binadamu mwenzio ni kazi ngumu sana, lakini ukituonyesha kidonda kazi nyepesi. Msemo huu niliuzungumza kuelekea mechi ya Simba msimu uliopita katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na urudia tena na maana kina ukopi na kupesti kwamba kuweka kidonda kwenye mwili wa mtu ni kazi ngumu, lakini kuitonesha kidonda ni kazi nyepesi. Alafu wananchi kesho wanaingia uwanjani wanasema wana sherehe. Brother, yeye danganya toto. Yaani watu wanacheka huku wananuna. Yaani unajua mtu anacheka kwa ananuna? Yaani anacheka kwa analia? Ndio kesho.
Uliwaona Yanga dhidi ya Ihefu pale Mbeya, namna ambavyo walivyocheza. Mchezo pia haukuwa rahisi japokuwa walipoteza mbele ya Ihefu. Una matumaini yanakuwaje makubwa kiasi hicho kuamini kwamba unakwenda kuwawini Yanga Jumapili?
Dance tofauti na Bongo Flava. Yote ni muziki. Dance tofauti na Bongo Flava au taarabu tofauti na nyimbo za kwaya. Japo wote ni muziki na ni nyimbo. Yeah, EF walikuwa na game plan yao, walifanikiwa, na sisi Prisons tulikuwa na game plan yetu na mimi tutafanikiwa. Kitu muhimu ni sisi kuingia tukiwaheshimu ya Yanga na kwenda kupambana na Yanga. Nafikiri na wao wataingia watatuheshimu bila kuangalia msimamo. Lakini jambo zuri ni kwamba ninyi waandishi mlipata kitu kipya cha kuandika. Tofauti na kwamba Mayele katupia shinda nikashinda, kumlipata kitu kipya cha kuandika. Ndio maana unbeaten imekuwa beaten. Mambo mengi yanaandikwa. Ndio mpira, yani mpira mnafurahi na kuweza kusherehekea. Unajua msiba ni sherehe. Kwa hiyo kesho inafanyika sherehe kwa sababu ni msiba katika uwanja wa Taifa.
Kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mnashika nafasi ya 11, mmecheza michezo 14, mpaka sasa mmepoteza michezo takriban mitano. Jumla ya alama ni 15 kama takwimu zimekaa sawa hapo. Unakwenda kukutana na mtu ambaye kwenye msimu huu tangia umeanza amepoteza mchezo mmoja tu. Hauoni inakwenda kuwa challenge kubwa kwenu kuliko zile ambazo mmewahi kukutana nazo msimu huu tangia umeanza?
Usikutishe mwili. Yaani usikutishe mwili. Ila tishwa na yani usikutishe mwili, tishwa na tukio la mtu. Unaweza kuwa na mwili mkubwa kama tukio dogo. Unaweza kuwa na mwili mdogo kama matukio makubwa. Kwa hiyo usiangalie kufungwa mechi moja ikakutisha. Angalia performance itakavyokuwa kesho uwanjani. Mpira wa miguu mchezo wa kichwa, kichwa kama mchezo wa saikolojia. Kwa hiyo tuone vichwa vya timu zote mbili vitafanya nini uwanjani kesho.
Ripoti kwa nyota ambao labda watakosekana kwenye mchezo huu.
Wanajeshi wako kamili. Wanajeshi wako gado. Prisons tuko gado. Unafahamu hivyo JB sasa yuko gado. Tuko gado kwa mchezo hapo kesho. Tuko gado na tutakwenda kusambaza upendo hiyo kesho katika uwanja wa Mkapa. Tutakwenda kusambaza upendo wa misumari ya moto kesho. Tutakwenda kupambana kama club. Tutaenda kumpa raha mkuu wetu wa jeshi CGP Mzee Ramadhani Nyamka, wadhamini wetu Silent Ocean Limited Na kampuni ya maji Jordan Pure Drinking Water. Tutakuwapa furaha kesho kwa sababu kazi kubwa wanafanya ndani ya Prisons, na sisi tunaamini sehemu pekee ya kuwapa thamani ya udhamini wao kwetu.
Jackson, kuna kitu cha kuweka sawa hapa. Watu wengi wamekuwa wakilitolea macho swala la nyie kupewa hamasa hasa kwenye hii michezo mikubwa, hamasa ya pesa. Nataka tuweke sawa hapa. Hili swala huwa linafanyika kwenye michezo mingine ya Premier League au ni michezo mikubwa ambayo mnakutana na hawa top giants wa Tanzania?
Kwanza baba apangiwi zawadi ya mtoto wake. Alafu baba apangiwi siku ya kumtunuku mtoto wake. Sisi tangu tumekuwa Silent Ocean ikatoa ahadi karibia mechi zote. Angalia mechi na Simba tumepata ahadi ya milioni 20 tukishinda, milioni 10 draw tukafungwa. Mechi ya Azam milioni 10 mkishinda tukapata. Mechi ya Mtibwa tumepata. Mechi ya Geita aliahidi tukakosa, mechi ya Kagera aliahidi tukakosa, na mechi ya Coast tukakosa. Na naendelea kuahidi tena kwenye mechi hii. Kwa hiyo kupambana.
Okay.
Yeah. Wale ni mabingwa, bingwa wa usafirishaji, bingwa wa bahari, yani Simba wa bahari wale. Na sisi ndio timu kubwa yenye uwezo mkubwa, tuishi kikubwa kwa hivi sasa. Sasa hizi hata watoto wadogo wanaozaliwa pale Mbeya wanaifahamu Prisons. Tunataka ule ukubwa ujue mpaka Dar es Salaam na nchi nzima.
Tukitoa hiyo ahadi ambayo huwa mnaahidiwa kwenye michezo mikubwa, tutaiona Tanzania Prison ikicheza kwenye performance ya kawaida kuliko ile ambayo tunaiona kwenye michezo mikubwa huwa inafanya?
Kwenye mechi ya kesho, performance ya chini. Ah, kaka.
Yaani tutoe ahadi.
Yaani nataka nikwambie mimi, huwezi kuulizia nyuki kwenye maua.
Wapogo.
Huwezi kuulizia nyuki kwenye maua hata siku moja yani. Huwezi kuulizia nyuki kwenye maua. Ukimkosa nyuki kwenye maua basi ile sio ua lile. Kata kabisa. Nyuki kwenye maua kosekani. Yes. Inategemea na ua yenyewe na rangi gani. Kwenda kupambana kesho. Tutapambana. Itakuwa mechi ngumu, mechi ngumu. Kwanza tutawaheshimu Yanga kama nilivyosema. Lakini la pili tutaogopa Yanga. Tutawapeni wananchi kilicho bora kabisa kutazama mechi ya kesho. Yeah.
Kikosi cha Yanga eneo la ushambuliaji kuna top scorer wa Premier League mpaka sasa Fiston Mayele akiwa na takriban goli 10. Mnakwenda kukutana naye kesho. Tutegemee kumuona Fiston Mayele akifanya kile ambacho tumezoea kumuona akifanya, ama tuiache hili swala li flow lenyewe kwamba lolote linaweza likatokea, afunge ama asifunge?
Katika taarifa yake mwenyewe rasmi anatamani kuifunga Tanzania Prisons. Maana yake hajawahi ifunga Tanzania Prisons. Sasa Mwenyezi Mungu ndo anajua. Inawezekana asiifunge Tanzania Prisons mpaka anapoondoka Tanzania. Inawezekana akaifunga Tanzania Prisons kabla hajaondoka Tanzania. Yaani mpira miguu huwezi kusema nani anakufunga, lakini kama club hatuingii kumkaba Mayele. Huwa tunaingia kutengeneza mfumo wa kuikaba Yanga. Sio Mayele. Yaani mfumo wa kufanya Yanga isipate matokeo chanya dhidi yetu. Na ndio mfumo tutakaoingia nao kesho, kwamba tunachezaje kuhakikisha Yanga hawatufungi. Basi sio Mayele atufungi, Yanga haitufungi. Isipotufunga Yanga haja kufunga Mayele.
Okay.
Yes.
Sawa. Nimemsikiza Benjamin Asukile wakati anazungumza pale. Anaonekana ni mtu mwenye confidence sana kuelekea mchezo huu na wachezaji wenzake pia kambini, yeye mwenyewe amechagiza hivyo kwamba kambini confidence ni kubwa kuelekea mchezo wa Yanga. Huwa mnawaambia nini wachezaji kuelekea michezo hii mikubwa mpaka wanaongea kwa confidence kiasi hichi?
Prisons confidence. Confidence Prisons. Nafikiri nimekujibu.
Okay.
Nimekujibu. Si ndio?
Hiyo sijawahi kuisikia, naisikia leo.
Ndio nakwambia sasa Prisons unatikia confidence. Prisons confidence
Confidence. Prisons. Kubwa sana hiyo.
kubwa sana hii. Kubwa sana jeshi ile. Kwa nafikiri ukishakwambia hivyo tu mpaka mimi na confidence. Si mechi ya kesho, kuna wakati golikipa atakuwa anasoma daftari uwanjani. Kuna wakati atakuwa akijibu comment TikTok, akijibu comment Instagram na DM kesho. Kuna wakati atafanya. Mtaona baada ya mechi nitafute.
Okay.
Utaona atafanya vitu kama hivi.
Miongoni mwa timu ambazo hazijazoeleka kucheza mpira wa kupossess Tanzania, Prison ni mojawapo. Ni timu ambayo ina defense sana, wanakwenda into counter attacks lakini wanapata matokeo kwa njia hiyo. Goalkeeper atasoma ujumbe TikTok kwa namna gani kwamba kesho mnakwenda kupossess?
Prison hii ya Odhiambo. Prison hii ya Odhiambo. Ah. Mzungu wa Azam anajua.
Okay.
Prisons ya Odhiambo ina possess mpira shehe. Prisons ya Odhiambo inacheza mpira wa kufurahisha. Kwanza kila mmoja anatamani Prisons icheze. Na wewe kesho utatamani ukiiona Prisons ikicheza na utafurahi. Utafurahi, utafurahi. Tuko vizuri. Sio Prisons ile ya butua butua, hii Prisons inacheza. Tutatoka nyuma mpaka golini kwa watu. Tutacheza mpira mzuri.
Sawa Jackson, tuweke sawa haya. Msimu huu miongoni mwa vitu ambavyo ni virahisi sana kutokea ni timu kushuka daraja na pia kubaki ligi kuu kutokana na uchache wa timu. Nataka kufahamu overall Prison imejipangaje kuhakikisha mna maintain kubaki Premier League.
Prisons kubaki ligi kuu sio story. Ila story itakuwa Prisons kushuka daraja. Ndio itakuwa story. Sasa nataka tuwape story. Hatuwezi kuwapa story namna hiyo. Tutapa story ya timu kubaki ligi kuu na nafasi nzuri. Ndio story itakao wapi. Yeah. Una Silent Ocean unashukaje daraja?
Tutege. Okay.
Una Jordan unashukaje daraja? Jordan pia drinking water. Huwezi kushuka daraja. Na kuna wadhamini wengine kadha wa kadha wanakuja. Mpira ni fedha.
Naelewa.
Tuko vizuri. Hatuwezi kushuka chini. Unaona EF wale hawatashuka daraja. Hawashuki. Huwezi kuwa Mbeya afu kashuka daraja.
Okay.
Kwa saizi huwezi.
Sawa. Kuna matumaini yote ya nyie kuanza kupambania nafasi za juu, zile nafasi 4 za juu ama 5?
Prisons ya misimu ya nyuma ilikuwa na nafasi zake hizo. Ndio maana Silent wameingia, Jordan ameingia, nataka turudi kule. Tunarudi kule. Na inawezekana ikawa msimu huu au msimu ujao. Wazungu wanasema triple T. Things take time. Kwa wacha tusubiri. Yeah.
Jackson, nikushukuru sana, nikutakia kila la heri kuelekea mchezo wako wa kesho.
Nipe tano.
Okay.
Nipe tano.
Yeah.
Kesho ucheke na kufurahi.
Yeah.
Usinune.
Sawa.
Ukilia lia moyoni lakini usoni onyesha furaha. Yaani ukilia lia moyoni usoni onyesha furaha.
Sawa. Sawa.
Niko na wewe.
Nimechukua hiyo. Bwana huyo ni Jackson Mwafulango, msemaji wa Tanzania Prison. Tumezungumza naye hapa mengi kwenye kile ambacho kitakwenda kutokea siku ya kesho, Yanga dhidi ya Prison pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Muda ni saa 1 kamili za usiku wa saa za Afrika Mashariki. Mbungi hilo la kwenda kupigwa la moto kweli kweli. Amechagiza kama hivi ambavyo umemsikia tangia tumeanza mpaka hivi tumefika tamati. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Niko na Asha Kabuga, mimi namuita expensive. Kwa heri.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.